Kijana vitu ambaye alifanyiwa ni madawa alirushiwa ya kumpoteza fahamu ili wakuwa wanaamuru akili yake chochote ambacho anaambiwa afanye anafanya bila kujua. Na hata nikijaribu kuangalia moyo wa huyu kijana ni mtu ambaye hana ubaya, sababu hii mambo yote
Alikuwa amefanyiwa na nani daktari?
Ni huyu mama yake mkwe.
Kuna vitu zingine mazee jo.
Tabinai. Ai, unatakanga aje shwari?
Mtoto amemisa mama yake. Utavunja mama yako mkono jamani. Utaivunja tena. Uko aje toto?
Umekuwaje mama?
Namvalisha nguo zake.
Oi, pole pole mama. Ai.
Kupanga tulipanga, lakini hao watu hatukujua pia wanaweza fikisha mambo ikue kama hii serious.
Brian alikuwa kwa hiyo shughuli.
Brayo tulikuwa na yeye sikatai, lakini ni kupanga tulipanga, lakini hakuingililia mahali popote.
Na mbona ulikuwa unapinga? Brian alikuwa kwa watu walienda kunini kuingilia huyu msichana.
Hakukuwa, hakukuwa,
Sikuwa, mimi sijui maneno,
Brayo hakuwa.
hakukuwa.
Na unajua watu wenye walikuja kumuingilia kumfanyia kitu.
siwajui.
Nalipa pale rent. Yaani hata lunch nakosaga kukula lunch bora ni satisfy. Mimi nimekuambia usinikaribie. I'll kick you. Sawa? I'll kick you na usijaribu kunikaribia. Ama nikuchoree laini.
Sasa hapa mbele mpenzi wako anataka kukabidhi funguo.
Wewe kuja.
Ameshika funguo tayari, anataka akupe kwa mkono yako.
Ah.
Naelewa?
Si ndio mkono wako kile.
Ndio hiyo mkono yako najua. Anataka akupe funguo ya gari kwa mkono yako.
Eh.
Lakini alikuwa anaomba umfanyie kitu, na kwa kitu anataka umfanyie anataka umtaje.
Eh.
So guys, nimeona hapa kuelewana imekuwa ngumu sana, na nikasema acha turudishe daktari ili tuweze kujua kama tutasaidika, Diana asaidike, angalau mambo ikuwe shwari. Nani daktari, mambo imekuwa ngumu bado.
Yes. Ndio maana nilikuwa nimewapea muda mjaribu kusuluhisha, sababu najua nilikuwa nimeona hii ni mambo ya familia na mimi siwezi ingilia. Jua ni vizuri kuwa na kale ka heshima kidogo, ndio maana nikaamua kuwaondokea kidogo mjaribu kusuluhisha. Lakini vile umeniambia mmejaribu lakini mambo imeshindikana, nikaamua nikuje nijaribu kuwasaidia vile nitaweza. Ndio maana nimeamua kurudi.
Sasa hapa tuko hapa na Brad Madhe, ile wakati wewe mwenyewe ulituambia kuwa watu wenye walihusika kufanyia Diana hii kitendo walikuwa watu watatu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ukataja Madhe, ukataja bwana yake na ukataja msichana wake Lyka, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa tukija, kuna Brian anasema yeye hajui story venye ilienda, hakuhusika kwa kitu ya kufanyia Diana hiyo kitendo ambayo ilifanyika. Tumetaka tukurudishe umudhibitishie kuwa yalikuwa kwa hiyo kitu, kwa sababu bado anakaa na kuwa kuko hapo.
Unajua mambo ya nguvu ya giza ni vitu ambayo huwezi elewa. Unaweza fanya kitu na huwezi jua kama ulifanya. Unaweza laumu mtu bure. Unaona ni kama hajui kitu ambayo alifanya, lakini ni vitu ambayo hamwezi elewa.
Unamaanisha aje nani daktari? Nani Brian hajui kitu alifanya?
Ndio maana nimewaambia hii ni mambo ambayo inahitaji nguvu za kiroho ili uweze kutambua moyo wa mtu.
Daktari, niko na swali.
Ndio.
Hakujitambua kitu anafanya. Ile kitu hapa sijaelewa ni maneno mawili. Ya kufanya ya huyu ama ya kufanya na huyu.
We.
Si wewe. Mimi nimeuliza daktari. Ndio hata mimi nijue. I want my heart to be clean, sawa? Hakujua akipiga huyu ama hakipigiwa, yani I don't understand. Ama ni ile maneno alipatana na huyu kwa bedroom. Hiyo ndio kitu nataka kujua.
Kwa sababu vitu ambayo kijana na nikijaribu kuangalia vitu ambayo ni kufunikwa amefunikwa, ndio maana unaona vitu mingi anajaribu kuruka, lakini hii mambo yote anajua.
Eh.
Brian, unajua hii mambo?
Ni ukweli najua.
Unajua, tuambie.
Tulipanga na mama mkwe aweze kuvamiwa, lakini asiumie kiwango hiki. Nilitaka tu nipate nafasi ya kukua na mtoto wangu. Ameninyima nafasi kwa muda mrefu sana. Sasa nikaona huu ni wakati mwafaka, lakini sikutarajia ataumia namna hii. Sikutarajia ataumia sana hivi. Ile hali wakati huo pia nimekuwa mzuri, nimepata kuwa na mtoto wangu. Ndio, tulikuwa kwa mpango, lakini nikawaachia wao.
Hamkusema waende wamunajisi kumvunja mkono.
Haya maneno hayo yote hatukusema. Tulitaka tu waende wamvamie, wamguze tu kidogo ili nipate nafasi ya kuwa na mtoto.
Madeni, ukweli mlipanga hivyo?
Tulikuwa tumepanga, lakini hatukufikiria itafika hapa imefika.
Tu kufikiria hivyo, tulikuwa tu tunataka afunzwe adabu kidogo ndio anyenyekee, angalau hata kijana yangu apate nafasi ya kuona mtoto wake.
Sasa wewe ulikuwa unafanya juu ya kijana yako ama ulikuwa unafanya juu yako wewe mwenyewe?
Unajua wote ni wangu. Kijana wangu ako na haki ya mtoto wake na mtoto hajakataa baba na bado mama ni wote ni wangu. Kwa hivyo nilikuwa nataka tu warudiane.
Sasa kama unataka rudiane Madina, unapanga kupiga mtoto wako jameni?
Unajua hiyo ndio njia yenye ningetumia, kwa sababu kama singetumia hiyo njia kumpata ingekuwa ngumu. Sasa unaona at least tumepatana rahisi.
Nikuulize, kutoka Diana na Brayo wakosane, ushaikaa na wao kama mzazi ukawaambia rudiane kitu kama hiyo?
Unajua nimekuwa nikijaribu kuwapigia simu, napigia Brayo simu, ananiambia atakuja, wakati anakuja na yeye Diana anatoroka.
Yeah, akuja.
Sasa anaenda akuji. Sasa unaona inakuwa ni ngumu. Saa zile Diana ako nikimuita na yeye huyu anakosa kukuja. Mawasiliano hapo inakuwa ni shida. Nashindwa nitaongelesha huyu ama nitaongelesha mgani. Sasa inakuwa hapo shida, inakuwa hapo kabisa.
Sasa ndo ukaona wewe umpangie tu njama apigwe ndo asikize.
Ndio at least turudiane pamoja vizuri. Sasa unaona wakati alipigwa, nilitaka tu apigwe kidogo. Ndio at least tukuje, unajua lazima atarudi kwangu. Akipigwa atarudi tu na maumivu. Na yeye kijana pia tutamuita, sasa akuje wakiwa wote pamoja. Sasa hivyo ndio nilitaka.
Lakini mimi hata hiyo Binai akinipigia simu, mi singeweza kubali kwenda huko sababu ya hiyo uchungu. Una imagine umeshajua wala amekufanyia hivyo tena wakuita wakuongeleshe, mi singeweza kwenda. Kila saa akinipigia simu mimi mwenyewe singekubali kwenda huko jamani, siwezi. Singetaka.
Juu wakati nimempigia simu Diana, anakosa kukuja. Na napigia kijana wangu namwambia kuja tuongee, kijana anakuja peke yake, nafikiria Diana anakuja, Diana anakosa kukuja. Sasa hapo kukawa na shida kubwa sana. Nataka warudiane, lakini Diana nikimpigia anakosa kukuja. Ningefanya nini?
Sasa wewe ungependa Diana na Brayo warudiane?
Ningependa sana warudiane. Wote ni watoto wangu nawapenda kabisa. Ndio Diana nimemlea kama mtoto wangu, hata amekaa akijua mimi ni mama yake.
Diana uko tayari kurudiana na bwana wako?
Ai, siko tayari kwa sababu mtoto niliachiwa akiwa miezi 6. Mimi mwenyewe nimehangaika naye nikamlea mpaka amefika mpaka hapa. Sasa hata baba ajui venye mtoto anakula, ajui kenye anavaa. Siwezi kubali kurudi hiyo maisha mimi, nimekataa. Siwezi taka.
Brayo unaweza tamani kurudiana na bibi yako?
Naweza tamani kabisa, hata ndio nilikuwa namtumia kitu kidogo yaweze kujistahimili na mtoto huko nyumbani.
Sasa 500 ni 500 itanunua nini 500?
Kulingana na hali,
500 itanunua nini?
Shukuru,
kulingana na hali.
500 inanunua nishukuru nini?
Na ushukuru.
500 inanunua nini sasa?
Haki
500.
Ndio maana wewe unafaa
mam, 500.
Na hii hali 500 inanunua nini Binai?
upanishiwe tena.
500
Shukuru.
Iko na unga,
ukishanunua unga peke
Shukuru, kuna mwingine
iko
yake tutakula unga.
hata anatumiwa hiyo 150 na
na unga maziwa,
Tunakula hata na ni 500 mwezi moja, mwezi moja.
anashukuru sana.
iko na chakula.
Binai nikipata 600 nitumie watu wangu 500, nimebaki na pesa ngapi?
Niko 100, 100.
Umeona ninajali wale watu wangu sana. Nimewatumia ile nyingi nikabaki na kidogo.
Kujiliko wewe 100 tu.
Na ile hali mimi ndo nafanya kazi.
Hapana.
Hata kama mimi ni mlevi, si unaona bado nawajali wale watu wangu.
Kabisa.
500.
Lakini mimi naona bado mimi na insist kwa ile kitendo yenye mlifanyia Diana sio mzuri.
Hatukujua.
Mngekuwa mnataka okay.
Sasa Binai unataka aje? Si tumemwambia pole na ndio huyu amepona.
Na ndio anaendelea vizuri.
Kwani amefanyiwa nini mbaya? Si mtoto amerudishwa, shida.
Anaendelea vizuri.
Wewe usiniangalie hivyo, eh?
Anaendelea vizuri, ako sawa, atapona.
Na si yako sawa ama shida yake ni wewe si uko sawa?
Sawa gani? Sawa gani?
Hapana, ako sawa, si unaendelea vizuri.
Si bora unatembea umekufa.
Hapana.
Mambo ambayo yako hapa ni mazito na kuna mambo ambayo alikuwa amefichwa, na hii mambo yote ambayo inatokea, huyu kijana ni kusukuma alikuwa anasukumwa, sababu hata vitu ambaye ametenda na ambaye alitendeka, huyu kijana hatambui chochote, hata hawezi kumbuka, lakini ndio alikuwa anafanya, lakini hawezi kumbuka.
Mi hata daktari, mi naona, si unaona mama ndio ameenda amekuja na yeye. Kama huyu mama ni mjeuri na kuna maneno wamepanga naye kwa barabara, akimwambia kuna venye alijua anakuja kukuta Binai na alijua Binai ako na maswali ya kumuuliza, so amempanga venye atakuja ongea hapa, unaona. So mi naona aongee tu ukweli.
Mtu mzima anapangangwa?
Brayo.
Nakujua kwa sababu umejua maswali za Binai vizuri sana, ile maswali na ile maneno amekutendea hapa, so umepanga hivyo venye atakuja aongee, so wacha huyu ajiongelele na aseme tu ukweli, na unasikia yenyewe ameadmit kwamba eti ndio walipiga huyu.
Hapana.
So bro, wacha mimi nikuulize ukweli, umeona sasa venye ameumia hii mkono, hata kama ni kurudiana na hii mkono ndio inapikaga ugali, atakupikia mkono ugali na mkono gani?
Nitakuwa tayari kumsaidia, nitakuwa naandaa, nitakuwa na kwa sababu nampenda mke wangu, Anaandaa mpaka wakati atakapokuwa amepata nafuu kabisa yaweza fanya mambo ya kinyumbani.
Basi.
Diana, ndugu bwana wako rudia nini? Ule mtoto.
Hatuwezi rudiana bad. Ai, hatuwezi rudiana.
Si unaona atakuwa akikusaidia.
Wewe usiinsist kurudiana. Na wewe mwenyewe hauko kwa ndoo.
Miaka hiyo yote. Na wewe mwenyewe ndio chanzo cha hiyo.
Wewe mwenyewe hauko kwa ndoo.
Wewe ndio chanzo cha
Wewe una insist hao warudiane.
Ah, wewe unataka arudi kwako.
Turudiane aje na yeye mwenyewe ndio alifanya tukakosana.
Na kwani basi mna insist warudiane?
Na yeye mwenyewe alitukosanisha yeye mwenyewe.
Kwa sababu hao wanasikizana.
Wanasikizana aje na ni wewe ndio unaleta hii mashida yote?
Hapa, hakuna shida nimeleta.
Kwa sababu unasikia venye mlipanga. Okay, huyu ile ameadmit kwamba ni mtoto ndiye alikuwa na miss, eh? But alipanga muende kupiga huyu na wewe ndio ulimpatia hii maneno yote.
Tukutaka apigwe.
Sasa wewe unataka huyu aumie na mpate Yes, wakae pamoja.
Aumizwe hivi. Tulitaka warudi pamoja. Warudiane pamoja.
Then sawa, hata kama ni kurudiana, muumize-
Njia rahisi.
Ni ya kuumizwa, ya kurudiana ni ya kuumizwa.
Njia rahisi ilikuwa aumizwe kidogo ndio aweze kurudi kwa boma.
Aumizwe kidogo.
Si unaona sasa vile amerudi, vile amerudi angalau tuko pamoja.
Kuumiza kidogo na kuumiza.
Madhe huwezi tudanganya eti hii kitu ilifanya ukapangia Diana kupigwa eti ni kurudiana na bwana yake ni uongo.
Binai.
Kumfunza adabu na arudi kwa bwana yake, atulie kwa bwana yake.
Hivyo.
So walikuwa anamfunza adabu kwa sababu alikuwa anaangukia nani Babs, ndio?
Sasa unaona hiyo tu kuwa tunataka wakae pamoja hivyo, tulikuwa tunataka arudi kwa bwana yake.
Hiyo ndio kitu ilifanya mkampiga.
Bwana yako.
Madhe, hiyo ni uongo. Na kama bado unadanganya, daktari ako hapa.
Daktari hata anajua ukweli ile naongea. Anajua ninawarudisha pamoja.
Naambia ni mambo inahitaji nguvu za kiroho, sababu nikijaribu kuangalia hata huyu kijana mambo ambayo, ndio maana nimwambia mambo ambayo alitokea, huyu kijana hajui chochote. Kijaribu kuangalia moyo wake ni vitu ambayo alisukumwa tu na ni madawa aliyekewa.
Brayo.
Ndio, ni madawa aliyekewa. Na ningependa nimfungue kabisa akuwe msafi ili aweze kuongea mambo yake yote mwenyewe, ajieleze kila kitu aweze kuambia waziwazi, sababu nilitaka mwenyewe aongee.
Sasa si Madhe, sasa unaona vitu zenye unatuambia tunaona kama haziendani na venye tunataka.
Unajua mimi najaribu
Nilitaka mwenyewe aongee.
Aliwekewa madawa na nani? Aliwekewa madawa na nani?
Aongee mwenyewe, sababu mama na huyu msichana yake walikuwa wamemfunga, na hata vitu ambaye anatenda na ambaye alitenda hakukuwa anajua chochote. Jana yangu, naomba wewe mwenyewe uweze kuongea, sababu nimekufungua sasa, uko salama, kila kitu yako iko sawa.
Niko wapi na ni kipi kinaendelea?
Bro,
Ndio.
Haujui mtu hapa.
hatuko wapi?
Hapa naangalia naona mke wangu ameumia sana. Ni nini kiliendelea hapa?
Huko umemwona ameumia?
Nilikuwa nimeona lakini si namna hii.
Si wewe ndio umekuja na mama mkwe? Wewe si ndio umekuja na mama mkwe na mtoto?
Nakumbuka niliona mtoto tu, lakini kwa sikuwa najielewa vizuri kabisa. Sasa hii ndaona mambo inaendelea.
So Madhe. Hebu uliza Madhe kwambia umefika aje hapa.
Kumeendaje Madhe nikakuwa?
Si nimekuja na wewe hapa ndio ukuje uone bibi yako vile anaendelea. Nilikuambia ameumia juzi, lakini hata mi sikudhania ameumia hivi, ndio maana sasa hebu enda umuone akuambie ni nini.
Ameumia kiwango hiki? Diana, mke wangu tafadhali.
Diana, si ukae kwa bwana Si ukae na bwanako, kwani
Diana, si ukae na bwanako. Ni nini sasa
Tuambiane nini?
unamuogopa?
Tuambiane nini?
Ah, kwani unamuogopa?
Tuambiane nini? Hiyo maisha yote amekuwa
Hapana, kaa na bwana yako aki. Si amekukujia vizuri, hata amekuja
Sasa
Twende wapi? Twende wapi?
kuona vile umeumia.
Twende wapi? Twende wapi? Hiyo miaka yote anajua nilikuwa nakula nini na nilikuwa nafanya nini?
Sasa si alikuwa anakutumia kila wakati.
Si alikuwa anakutumia.
500.
Si ni pesa.
500 ni kusema nini?
Sasa akipata 600 anakupea 100, 500.
Shukuru. 500 ni kusema nini? Na ni mara moja kwa mwezi. Wewe na wewe mara moja kwa mwezi.
Amekuwa akikupea, amekuwa akikupea.
Uko na thibitisho alikuwa amenipea?
Si aliniambia.
Ah, hapana.
Nisamehe.
Si imagine.
Nisamehe.
Hapana, hapana, hapana.
Nakuomba tafadhali.
Ah, hapana.
Hapana. Msamehe tu tafadhali.
Nimsamehe nini?
Msamehe, msamehe.
Alienda alipanga hiyo njama, alipanga hiyo njama.
Hapana, msamehe.
Hiyo ndio kusema nini hiyo alikuwa anapanga ilikuwa inamaanisha nini?
Unajua tulikuwa tunataka hiyo patanisho, sasa hivi mko pamoja.
Patanisho nikiwa na hii mniumize ndio tupatanishe.
Hiyo ndio furaha yangu. Furaha yangu ni watoto wangu wote wakae pamoja.
Na hii hali ya kupatanishwa hii ndio ilikuwa ni hali ya kupatanishwa.
furaha. Usi utapona.
Nisamehe, nisamehe, Nisamehe.
Ah, hapana.
Nisamehe tafadhali.
Msamehe tu.
Nisamehe.
Unaona hata amepiga magoti.
Msamehe nini? Nadia amepiga
Sasa unaniumiza.
Msamehe tu. Msamehe. Msamehe tu.
Nisamehe tafadhali.
Msamehe.
Sikutenda hayo kwa kujua.
Ni kwa nini?
Sikujua.
Ulikuwa unatenda kufanya nini?
Sikujua. Sikuwa nafahamu.
Hukujua ulilazimishwa.
Wakati ulipatikana na Lyka, wakati ulipatikana na Lyka ulikuwa unalazimishwa?
Sikuwa katika hali ya kujua. Hapana. Si Lyka mgani?
Si huyu Lyka umjui?
Namjua,
Sitaki huyo mjue.
Sitaki umjui.
lakini wakati huo mimi sikuwa najifahamu. Sikuwa najifahamu kabisa.
Huko unajifahamu.
Ndio.
Maana nawaambia ni mambo ya nguvu ya kiroho.
Daktari
Huyu kijana vitu ambaye alifanyiwa ni madawa alirushiwa ya kumpoteza fahamu ili wakuwa wanaamuru akili yake chochote ambacho anaambiwa afanye anafanya bila kujua. Na hata nikijaribu kuangalia moyo wa huyu kijana ni mtu ambaye hana ubaya, sababu hii mambo yote
alikuwa amefanyiwa na nani daktari?
ni huyu mama yake mkwe.
Kuna vitu zingine mazee jo. Kwani mazee umekuwa notorious eh?
Sana.
Umekuwa BIG.
Mama jamani, mama.
Sasa maadili mpaka ukafunga bwana ya Diana.
Wewe.
Aya jamani, asinisaidiange ama ndio akusaidiange ama ndio afanye nini?
Kijana yangu, aki pole.
Nilikukosea nini?
Jamani.
Pole sana kijana yangu. Pole.
Nilikosa nini?
Diana na kijana yangu nimewaomba msamaha.
Mama, unajua unaharibu familia yako.
Brayo, pole, pole kijana yangu, pole.
Unajua hivyo? Unajua unaharibu familia yako.
Pole sana. Mi naongea na Brayo tafadhali. Pole.
Sasa hata kama unaongea na Brayo, unasikia vitu zenye Brayo anasema hapa?
Pole Brayo, nimeomba msamaha.
Unasikia vitu zenye anaongea?
Baadaye unaamua hata siku hata naona mtoto wangu.
Brayo. Aki si ndio huyu, si nilikuletea? Si nilikuletea mtoto wako ndio huyu.
Baada ya muda yote uliniletea mtoto.
Na watu familia yako ndio hiyo yote nimekurejeshea.
Ndio, lakini mke wangu akaumia.
Wote na ni wazima. Kijana yangu, si kupanga hivyo kwa ubaya, ndio niwapatanishe. Hii yote ilikuwa tu niwapatanishe mrudiane. Kazi.
Wewe ndio utajua venye watakula kwa nyumba yao, ama yeye kama mwanaume ndio anafaa ajue venye familia yake itakula.
Unajua wewe unajua wewe unajua familia yako, wewe boma yako kwanza tayari imekushinda.
Mimi hajanishinda kwa sababu wewe ndio umeifanya.
Sasa wewe utakuja kunipatanisha, utakuja kunipatanisha na watoto wangu.
Wewe ni mtu wa madawa kwanza mama. Wewe ni mtu wa madawa. Wewe ni mtu wa madawa wewe.
Hapana, utakuja kuingililia boma yangu.
Umeona venye ulikuwa umefanya Brayo hapa, unasikia maneno yote inakuja na
Maadili sasa wewe ndio ulikuwa
Hapana.
inakuangukia.
Maadili acha nikwambie.
Hapana.
Alafu saa hii unaruka.
Unaona hao watoto wako wote wewe ndio unawaharibia ndoa.
Wote. Wewe ndio unawaharibia. Umeharibu msichana wako ndio saa hii.
Huyu atapata bwana mwingine mzuri.
Umemshika ni kama kibeti yako. Hata kama nikiona sasa.
Wewe sio
Sasa huyu
Now you see.
bwana.
bwana hakuwa mzuri.
Hakuwa mzuri, huyu si bwana.
Mwenye ako na pesa.
Wakati ulikuwa na Diana ulikuwa na kazi?
Ya kibarua tu. Ndio.
Lakini ulikuwa na kazi ile unaweza ingiza ka kitu, si ndio?
Kidogo kidogo.
Simama tu bro, simama. Huyu mke wako kama amekusikiliza mtaongea, lakini mi bado niko na vita na wewe. Okay, hata kama ni hiyo vita bado mi naona tu ikienda tu ikitoka juu. Nimesikia kitu umestate hapa na mama mkwe. Ni kama ndio mbaya daktari.
Ndio.
Ukweli mi nikiangalia na venye nimeona Brayo hapa.
Yaani ubaya yote ni mimi nina matatizo.
Kwa sababu unasikia hata Brayo amekuja hapa amesema hata hajajua venye amefika hapa. Na wewe mwenyewe ndio umemkuja naye hapa na mtoto wake.
Si ni mimi nimemlete sasa, shida iko wapi?
Ni sawa. Na unasikia venye amestate hapa. Na wewe mwenyewe venye umesema aje eti ulitaka warudiane, alioa huyu kwa sababu hakuwa na kazi, saa hii ulikuwa unataka apate kazi. Na venye umetuma huyu aende aumizwe kidogo ndio upate nguvu ya yeye kurudiana na huyu. Mama, kuna kitu hapa, kuna kitu bado wewe kuna wewe ndio uko na shida.
Wewe uko na mashida nyingi sana wewe.
Msichana wako ndio huyu hapa, alikuwa anakutumia pesa through me.
Mimi sijui.
Hiyo pesa yote ulikuwa una enjoy nayo ni zangu.
Na wewe si ulikuwa unamtumia.
Hiyo certificate yangu mlikuwa umepeleka huko, title deed yangu ulikuwa umepeleka huko nayo huko.
Wewe ulikuwa unakaa na yeye bure. Ulikuwa unakaa na yeye bure.
Muulize.
Hiyo madamu ulikuwa mnatoa na.
We.
No, si ni yangu. Hiyo ni
Huko unakaa
Hakuna kitu ya bure bab.
pesa yangu.
hakuna kitu ya bure hii
Hakuna kitu ya
Yes ni mtu, yes ni
duniani.
bure hii dunia bab.
mtu anasoma.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ngoja, yes anasoma.
Ulikuwa una ulimpatia, mlikuwa mnasaidiana.
Ametoa wapi? Alikuwa anatoa wapi pesa? Alikuwa anatoa wapi pesa?
Mlikuwa mnasaidiana.
Yes, tulikuwa tunasaidiana. Mimi niliamua kujitolea nimsaidie kwa sababu nilikuwa najua atakuwa kama, atakuwa ngoja, atakuwa kama my future wife.
Uliamua kujitolea ama kumuoa. Alikuwa akuwa. Kwa hivyo mlikuwa marafiki.
Yeah, no, tulikuwa hatujafunga ndoa, tulikuwa hatujafunga ndoa.
Mlikuwa marafiki. Hakuwa bibi yako. So hakuwa bibi yako na hawezi kuwa, hawezi kuwa.
So ilikuwa nimsomeshe na ile nyumba yote. Okay, mama, unajua we hata ina haja nikwambie maneno mingi because you know all have done unto you.
Ulikuwa hiyo wakati.
Sawa, we pamoja na msichana wako.
Wewe, mimi sitaki story zako. Nakuambia wewe.
Mimi nilikwambia tangia nipate certificate yangu pale mahali ulikuwa umepeleka ile title deed yangu.
Wewe.
Mama, mimi na wewe na imani yangu iliisha. Na umesikia venye Brayo amestate.
Mi yangu ndio iliisha kabisa, iliisha kabisa, na nikasema hata sitaki kukuona maisha yangu yote, maisha yako yote, hautapata bibi, hautapata bibi, hautapata bibi, hata hautapata.
Mimi na unajua ile mimi hata sitaki toa itungo toa kwa hapa. Helia. Toa hiyo fukuru hapa ama nichukue nichome.
Nakuambia hutapata bibi.
Huko.
Unaona wazimu imeanza kukushika, hautapata bibi, hautapata, nakuambia hutapata
Baraka huko wazimu gani? Wewe mamangu unilana hapa. Hiyo pesa yangu ambayo umekula
Naomba tusiwe na fujo.
bibi hautapata, hautapata,
yote, umekula vitu yangu yote na kasichana kako hapa, alafu ndio mnakuja kuleta hapa
Mimi chenye ningependa
nimekuambia,
eti tungo twako hapa.
daktari anifanyie.
nimekuambia hautapata,
Kalia huko.
Mimi
Ai.
hautapata.
chenye ningependa daktari anifanyie ni kama anaweza ako na uwezo wa kuita wale walinifanyia huko kitendo.
Wewe wacha maneno yako.
Kama ako na hiyo uwezo.
Huyu mama ndiye anawajua.
Huyu mama ndio anawajua sana, wajua.
Wewe ndio unawajua wewe ndio unawajua.
Huyu ndio anajua kwa sababu huyu ameshasema vizuri sana.
Naomba tutulie,
Hata yeye hajajijui.
Wewe naona
Sawa,
naomba tutulie kidogo,
unawajua.
hata ina haju involve daktari.
naomba tutulie,
She's a criminal. Wewe leta. Hiyo mnapiga piga hapa mtoto na ni mtoto wako unapiga alafu unaenda
Nimekuambia wewe ndio utawaleta
naomba tutulie, naomba tutulie kidogo,
Nimekuambia utakaa hivyo,
wewe ndio utawaleta wewe.
naomba tutulie
utakaa na hiyo shida.
Ama wewe nikupeleke ndani na kasichana kako hapa muende mkae
sababu
Nakuambia utakaa na hautapata
huko ndani. Sasa hii ndio mmeona mimi sina maana.
Try me, try me.
bibi, hautapata, hautapata.
Wewe hata bibi yako, hata kama ni bibi, hata kama ni nini hii, I will never marry.
Nimekuambia hautapata, hautapata bibi, utakaa bila, utakaa hivyo.
Vitu zangu ndio utaleta kwanza. Vitu zangu ndio mtatoa vizuri, alafu nionyeshe the way forward.
naomba niulize swali kidogo msichana yangu, naomba niwaulize
Nimekuambia hivi, hautapata.
Ah, huyu ni bure sana huyu.
swali kidogo, sababu najua hii vurugu ambayo inaendelea hapa si mzuri, na tumekuja hapa kusuluhisha maneno, na vile jinsi nimewaeleza huyu kijana si mbaya, na
Ah, lakini mama ni mtu bure sana.
Naona hata Brian mtu ametulia tu.
Huyu ni mtu bure sana huyu.
hii mambo yote ambayo ametenda ni kusukumwa, alikuwa anasukumwa na madawa
Unasikia ni madawa anapewa. Na huyu jamaa mimi nimeona hata ni innocent, imagine.
na vile nimemfungua roho yake imefunguka na ni mtu ambaye ni mzuri, so sijui kama uko tayari kukua pamoja na yeye tena ama
Eh? Sasa hata kama niko pamoja na huyu mama na madawa yake mingi bado atamfanya venye aifanya.
Diana unajua.
Huyu mama ni ai, pana mimi naona
anawekea kinga nawawekea kinga, hata mtu yoyote ambaye akijaribu kuingilia ndoa yao chenye ambaye itampata msitake kujua ni nini, lakini na kuuliza msichana wangu, uko tayari kumsamea huyu kijana na mjenge boma tena?
Mimi kulingana venye amefanyiwa na mama mkwe, itabidi na mamangu mzazi, na ni kama alikuwa amefunikwa macho, hakuwa anajielewa. Mimi juu sababu ya mtoto wetu huyu, itabidi nimsamehee tu na tujenge familia.
ni mama yako mzazi, kwa sababu nakumbuka hapo nyuma ulikuwa umesema si mama yako. Wacha kutufumba macho hata wewe nani hii Diana.
Na si amemlea.
Mama mlezi ni mama, mama mlezi ni mama.
Nyamaza wewe. Mama mlezi ni mama.
Mwenye amekulea ni mama yako.
So
Unajua mimi I don't
Hakuona mama
Mama si mwenye amekuzaa, ni mwenye
believe wewe kama mama
Mama ni
amekulea.
na unaenda kupiga.
mama, mama ni mama.
kwa hivyo Diana umesema uko sawa, umeachia umesamea mke wa mume wako.
Niko tayari kumsamehea. Ndio, nimemsamehea na tutakubali kuishi pamoja. Ndio.
Naomba mkuje ili niweze kuwafanyia kitu, sababu yoyote ambaye atajaribu kuenda tena, naenda wafanyie mambo ambaye itamkuta. Hii ni kinga ambayo nawapatia, ningeomba niwapee kitu hapa kidogo. Yoyote ambaye atajaribu tena kuingilia katikati yenyu, ambaye atamkuta ni mwenyewe atakuwa anajitakia. Na naona hii ndoa itadumu na mkae kwa amani.
Mlee mtoto nani Brian.
Mkae kwa amani.
Nafurahi sana.
Hey.
Nafurahi sana kuwa na mke wangu tena na
Na upendo izidi sababu
Kama ukweli ni kitu ilifanyiwa kama hujui, usikubali tena ifanyiwe hivyo bro.
mtoto. Ni kweli. Nashukuru.
Kaa na mke wako, mlee familia pamoja na hata mtoto.
Na hata mtoto.
Sasa sijui mama mkwe wako utamwambia nini kwa sababu wanasema yeye ndiye alihusika kwa hii kitu. Labda kama uko na kitu ya kumwambia.
Ninamlaumu sana na pia inafika mahali nashukuru kwa sababu kama haya yote yangetokea singefunguliwa macho nijue kuna wakati pia mambo inaendaga kando, na hiyo kwenda kando sikuwa ni matumaini ya mwenye kutenda.
Haungejua kitu.
Ni mambo tu mtu amemfanyia kule nyuma nyuma akaweza kwenda na hapo. Ndio.
Umejua the backside of your mother-in-law, si ndio? Umejua the backside of her. So kana familia yako. Ulitoa msichana wake kwako, si ndio? Wewe ndio uko na yeye. Wachana kusikiza maneno ya huyu mama. Huyu mama yani mimi vitu zangu zikirudi.
Ah, Binai imeisha, imeisha tena huyu guy. Imeisha tafadhali, imeisha.
Wewe.
Imeisha.
We.
Okay, ni sawa.
Imeisha, imeisha.
So guys, nani Diana na bwana wake wamerudiana.
Imeisha.
Nadhani watakaa vizuri sasa. Ni ile bwana wake alikuwa amefungwa na hakuwa anaelewa kitu chochote. So mambo iko sawa, si ndio?
Ndio, na mimi nawahakikishia yoyote ambaye alihusika kwa hii mambo na huyu msichana kuumizwa, nimewaona na najua mahali wako, na sijui kama mngependa niwalete hapa.
Niko sawa. Mimi sana sana ningependa uwalete.
Hawa watu waleta hapa daktari.
Mimi sana sana haswa ningependa uwalete.
Mimi kwanza mimi msifanye kesi za wengine zinakuwa rahisi zinaisha haraka, na mimi kesi yangu ndio inajivuta hapa, vitu zangu sijarudishiwa. You are wasting my time. Na mimi yote ndio nimefanya hii maneno yote ikuje, vitu zangu zikuje hapa.
Ai, si uende nyumbani basi. Eh?
Na mbona daktari, vitu zangu zinarudi lini bana? Ndio nataka kumalizana nazo.
Vitu unapata.
Maneno ya watu isikue hawa wanakuja wanatatuliwa kupitia mimi, na mimi mwenyewe ndio mwenye chanzo.
Mm.
Na mimi zangu sijapata.
Unaona bab, siku zenye Lyka alipewa na daktari kurudisha vitu na ndani zishafika. Na hizo vitu anafaa toe leo, tumwache kabla hajatoa hizo vitu.
Eh bana, kwa sababu mimi hamwezi mkaunganisha hawa na mimi bado maneno yangu bado inanikwaza roho.
Ndio maana nawaambia mambo yenu nashughulikia yote leo. Yote mambo yenu yote nashughulikia leo.
Kwanza mama nimejua nia yake mahali iko na venye nimesikia venye ameseti sahi na venye amefanyia tena no, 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 no. Vitu zangu zikuje bro.
Unapewa
Sawa,
Vitu yako.
vitu zako.
vitu zangu zikuje.
Napewa hata hatukutaki kwetu maisha.
Mimi na huyu mama na msichana wake tuoshane mkono, tuoshane mikono.
Nilikwambia sitaki mambo yako.
Kila kitu zenye ulichoma hiyo, that's a later punishment.
Sitaki mambo yako. Nilichoma na nikakuchoma na utapata bibi.
Hata si wewe. Mimi hata kama ulichoma ni jina yangu ulichoma. Sawa, lakini si roho yangu ulichoma,
Ni wewe nilichoma,
Bra, huyo ni mama
sawa?
nakwambia
Wewe si Mungu,
mkwe wako.
utateseka.
sawa?
Huyo ni mama mkwe wako.
Nimekwambia utateseka.
Wewe si wewe umeniandika kazi, sawa?
Ni
Sikia venye anaongea.
Mimi siwezi kutafuta.
Ni mkali sana, ni mkaidi kabisa.
Na kujua hiyo madawa yenye unajivunia hiyo.
utakuja kunitafuta. Wacha nikuambie.
Hiyo tumeshaishika, tumeshaishika hivi.
Wewe Binai, maliza huyu ni kelele zake apeleke
Tumeshaishika.
Binai,
Na wewe
huko kwake.
huyu nitadili na yeye baadaye.
kwanza, wewe nikiongea usiongee na mimi wewe.
Wewe maliza tu.
Unataka kudeal na yeye aje mahali tena?
Wewe.
Naongea na mdomo yako?
Wacha.
Naongea na mdomo yako ama sauti yako we?
Hiyo
Wachana na yeye. Mimi ndio dawa
Okay,
panganga yako
yake.
tufanye hivi. Daktari amesema anataka kuleta watu wenye walifanya nini, walihusika kufanya Diana hii kitu.
Naomba sasa hawa watu wanakuja tu hapa saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, sababu hata pahali wako moyo inapiga. Wako wanajileta hapa.
Diana, sasa wewe ndio utaamua hawa watu wafanyiwe nini.
wenye walipiga huyo.
Hawa watu wanafaa kuja hapa.
Na watu ambao walimkosea na kuiba vitu na vitu ambayo matendo ambayo walimfanyia, wako wanakuja hapa saa hii.
Wa.
Mnipe tu muda kidogo, wako wanafika.
Daktari, mimi naomba kabla tumalize hii kitu, kabla hawa watu wakuje, uniulizie huyu msichana vitu zangu zinakuja lini. Mi please, mi ndio kitu
Ondoa shaka, ondoa shaka kijana yangu, vitu yako huko unapata na kila mtu anatoka hapa kama ameridhika. Hii mambo tuna
mnaniweka sana kwa hii nchi bana. Nafaa niende kuhudumia watu.
Kila kitu yako mambo niko nashughulikia yote leo. Najua nimewachelewesha, lakini vitu yote mnapata leo. Naomba tungoje hawa watu wakuje ili tusolve vitu moja baada ya ingine, sababu hatuwezi harakisha mambo. Ndio.
Acha tungoje hawa watu wanasema wanakuja hapo wenye walivamia nani.